E bana, hii ni ya kwake Harmonize kwa mara nyingine tena. Harmonize kutoka katika mtandao wa Boomplay basi amezidi kupiga pesa nyingi sana, yani streams milioni 100 na zaidi kwa maana moja au nyingine, kupitia albamu hii ambayo imetoka mwaka 2022, mwishoni mwa mwaka kabisa, yani mwezi wa 10. Sasa albamu hii ilikuwa imeconsist nyimbo 14 ambayo ngoma ya mwenyewe My Way, Leave Me Alone, Wote Nitaubeba, Utanikumbuka, I Miss You, Die pamoja na nyingine nyingi ambayo kuna Best Friend, Deka, Ameloa, Too Much. Kwa namna moja au nyingine ni albamu ambayo ilikuwa imejitosheleza kwa kuweza basi kumfanya msikilizaji aweze kusikiliza nyimbo mara kwa mara, yani aweze kuzisikiliza leo, kesho kupitia mziki au kupitia platform hiyo ya kusikiliza mziki inayoitwa Boomplay, ambao kwa Watanzania wengi kwa sasa ndio wanaitumia application hiyo. Tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya application ambayo imefanya mauzo makubwa sana kupitia mziki wa kwake Harmonize. Ni moja kati ya albamu ambayo Harmonize watu wengi kipindi ikiwa inatoka ilisemwa sana na wengi wakawa wanasema kwamba labda Harmonize atajutia albamu hii, lakini wengine wengi wakasema kwamba albamu hii inaweza kuja kumpa mafanikio mpaka siku za usoni. Mpaka kwa hivi sasa tunaanza kuona kwamba mafanikio hayo tunaanza kuyaona, na mwitikio wa wasanii wengi zaidi basi umekuwa ni mkubwa katika utoaji wa album kwa mwaka 2024 tofauti na miaka mingine iliyotoka hapo nyuma. Kwake Harmonize ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini kwa mwaka 2023, 2024 kidogo amepause, yani kwenye suala zima la utoaji wa album za mziki, yani album za burudani amepause kidogo. Nafikiri kwamba ana target zake, yani kimuziki inabidi uwe na target zako, na target zako sio kurelease tu, kurelease na mziki wako basi uweze kufika katika level fulani. Sasa hii inakuwa ni mafanikio kwake Harmonize kwa mwaka 2024. Je, mwaka 2025 ana yapi ya kufanya tena? Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.